Mtazamaji wa Sky TV, bila shaka hujambo, na wiki hii kwenye kipindi cha Nguzo Nne tunaangazia safari ya chupa kutoka uchochoroni hadi kuwa malighafi ya bidhaa.
Moja, mbili, tatu, moja.
Mimi ni Mindi Joseph, nikualike hapa tuambatane sote hadi tamati, na kwa kuanza tu tutaanza kuzungumza na Bi Hadija Yusuf, mkurugenzi wa kampuni ya El Shahati Trading Company Limited.
Moja, moja, mbili, moja, mbili, tatu.
Tutazungumzia pia kuhusiana na safari ya chupa kutoka uchochoroni hadi malighafi ya bidhaa. Usiondoke. Habari ya kwako, unaendeleaje na majukumu?
Nzuri.
Why picture
Hatujambo, tunashukuru Mungu.
Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu pia yanakuwa hai.
Asante sana.
Pengine mtazamaji pia angependa kufahamu majina yako kamili ni nani na nafasi yako pia utueleze.
Mimi naitwa Hadija Yusuf, ni mkurugenzi wa kampuni ya Elshahat Trading Company Limited.
Come here, come here.
Ndio, karibu sana katika kipindi cha Nguzo Nne, na wiki hii tunaangazia kuhusiana na safari ya chupa kutoka uchochoroni hadi malighafi ya bidhaa. Unajua mtazamaji anaposikia neno hili, kuna wengine wanaweza kuwa wanajiuliza maswali kwamba chupa inawezekanaje ikawa bidhaa.
Sasa amana.
Pengine tuanze kufahamu nini ambacho kiliwavutia kuingia kwenye biashara ya uchakataji wa chupa za plastiki
Dada.
Na asante sana ndugu mtangazaji. Chupa kwa mtu akiangalia anaweza akaona ni takataka tu, lakini kwanza nijibu swali lako ulilosema nini kilichotuvutia kuingia kwenye biashara hii.
Jawa. Dada. Dada ide.
Tuliona chupa zimezagaa kila mahali, ukiangalia kwenye vyanzo vya maji chupa ziko nyingi sana, kwenye ardhi, tukaona mabadiliko ya hali ya hewa, mvua kutokunyesha kwa wakati, joto linaongezeka.
Dada. Dada ide. Video. Video. Video.
Tukaona sasa hii ni sio hitaji tu la kifedha, bali ni hitaji la kimazingira.
na mchakato wa kuibadilisha chupa kuwa bidhaa unaanzia wapi
Safari ya chupa inaanzia mtaani kwa wakusanyaji wale wanaokota moja moja hadi kiwandani.
na ni hatua zipi muhimu ambazo chupa hupitia kabla ya kuwa bidhaa,
Hatua ya kwanza ni ukusanyaji, kuna kuchambua, alafu kuna kuosha, kuondoa uchafu, kuosha, kusaga, kukausha, baadaye inapakiwa kama malighafi.
na ni bidhaa gani muhimu ama za kipekee ambazo zinaweza kupatikana kutokana na uchakataji wa chupa?
Bidhaa inayotokana na uchakataji wa chupa ni flex na fiber na malighafi nyingine ambazo zinatumika kwenye viwanda.
Ni mbinu gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba mnyororo wa ukusanyaji wa chupa unakuwa endelevu?
Kwa kushirikiana na wakusanyaji wa mtaani, wakusanyaji wa karibu na jamii, wale wanaokusanya kwa wingi na kwa uchache, kufanya nao mikataba na uhusiano wa muda mrefu.
Okay. Na mnawezaje kuwahamasisha wakusanyaji wadogo kuona thamani ya taka kwamba ni pato?
Kwa kuwapa bei sahihi, kwa kuwapa mizani iliyo wazi, kuwapatia malipo kwa wakati.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika usafirishaji wa chupa kutoka maeneo ya kusanyiko hadi kiwandani?
Changamoto usafiri, hali mbaya ya barabara, sehemu ambazo tunazichukulia hizi chupa mara nyingi barabara sio nzuri. Kwa hiyo changamoto inakuwa hali mbaya ya barabara, usafiri, uharibifu wa magari, uhaba wa vipuri, pamoja na wakati mwingine uzoefu wa kiufundi.
Na mnawezaje kuhakiki ubora wa chupa ambazo zinakusanywa kutoka kwenye vyanzo tofauti?
Kwa kuchambua moja moja. Kwa kuchambua moja moja kuhakikisha kwamba kila chupa ambayo inaingia kwenye uchakataji inakuwa ni ile yenye ubora na kuondoa zile ambazo zimechanganyika material.
Umezungumzia kwamba mnachambua chupa moja moja, lakini nikiangalia kwenye gari pale ni chupa nyingi, gari limejaa.
Sahihi.
Mnachambua moja moja hadi zote zinaisha?
Zinachambuliwa moja moja, step by step.
Okay. Na inachukua muda gani?
Inachukua muda, lakini kulingana na uzoefu wa wachambuzi, uzoefu wanakuwa wako chap chap zaidi. Chupa ambazo zinachukua muda zaidi kuchambua ni hizi chupa ambazo zina material tofauti. Kuna kampuni ambazo wana chupa zao zimechanganyikana na PVC, lebo zao ni PVC. Kwa hiyo lazima ukate zile lebo chupa moja moja. Kwa hiyo hizo zinachukua muda zaidi kwenye uchambuzi, tofauti na chupa zingine ambazo zinakuwa na lebo ya PE na top ya PE. Kwa sababu kwenye uchambuzi huu unafanyika baadhi kwa mikono na uchambuzi mwingine unafanyika kwa mashine. Kwa hiyo uchambuzi wa kwenye mashine kama ni lebo za PE na hizo top, kwenye mashine ina namna ambavyo inazitambua na kuondoa, lakini ukiweka PVC zinaharibu material yote kwa sababu yenyewe haipandi juu, kwa hiyo mashine inashindwa kuitoa.
Mchakato wa kuchambua rangi, uzito na aina ya plastiki unafanywa vipi?
Playing games. Do you love playing games?
Mchakato wa kuchambua aina za rangi, plastiki na uzito unachambuliwa kwa mikono, lakini baadhi hufanyika kwa mashine, ila bado
Do you love playing games? What game do you love?
Paradise.
jicho la mwanadamu ni muhimu zaidi kwenye
So what car do you love?
Okay.
uchambuzi.
Toyota, Ferrari?
Lazima zipitie kwanza kwenye uchambuzi wa mikono, alafu baadhi inafanyika kwa mashine.
Pretty, pretty. Yeah.
Na ni asilimia ngapi ya chupa zinazokusanywa zinafaa kwenye kuchakatwa?
Ya takriban 75% tu ndio zinachakatwa.
Adama, it's a paradise.
Zingine zinakuwa zina impurity kama
Yeah.
He is driving a motorbike.
chupa ambazo zishaharibika, kama hivyo zimechanganyika na material, zinakuwa hazifai kwenye
Yeah. This boy died.
Another guy.
uchakataji, hazina ubora wa kutosha kwenye kutengeneza bidhaa.
Yeah.
Na zile ambazo zinakuwa hazina ubora mnazifanya nini?
Ndio hizo ambazo zinaishia dampo kwa bahati mbaya.
Okay.
They are riding.
Na nyingine unakuta zipo kwenye ardhi zimefukiwa, zingine ziko kwenye vyanzo vya maji,
Me.
You want
ambazo kwa kweli kwa kusikitika sana zinaharibu hali ya hewa.
Okay.
Mommy, I like
Ni hatua ipi ya uchakataji ndiyo ngumu zaidi?
Hatua ya uchambuaji, kwa sababu ndio hatua ambayo ita determine ubora wa bidhaa, determine ubora wa malighafi,
So are you So you don't want to go there?
So this W.
pamoja na
You don't want to go there?
kusaidia kwenye mnyororo mzima wa ukusanyaji.
Pengine kuna ubunifu mpya ambao unatarajiwa kubadilisha tasnia ya uchakataji.
Naam, ubunifu upo, teknolojia zipo, lakini zinahitaji uwekezaji mkubwa sana, zinahitaji uwekezaji mkubwa.
Dala.
Okay.
Mashine za kisasa zipo, teknolojia zipo.
Nyuma, nyuma.
Mnafanyaje kazi na viwanda vingine kutengeneza bidhaa rafiki kwa mazingira?
Kwa kushirikiana kutengeneza, kwa kuhakikisha tunatengeneza kutengeneza malighafi iliyo na ubora sahihi, lakini pia kubadilishana ujuzi na teknolojia
You.
Tunafahamu hizi chupa kwa kiasi kikubwa zinachafua mazingira. Pengine ni kwa kiwango gani uchakataji wa chupa unapunguza uchafuzi wa mazingira?
kwa kiwango kikubwa sana.
This day.
Ukiongelea chupa, tunaongelea mustakabali mzima kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa ya uchafuzi wa plastiki, chupa kwa kiasi kubwa.
So where do you want us to go? I don't know the places here. Do you know the places? That's a car called the Premio.
Kama unavyojua chupa, kwanza material yake ni light,
Yeah,
Do you know a Premio?
ni nyepesi, kwa hiyo inasambaa kwa haraka.
yeah,
Pia ni ndogo ndogo na ni nyingi kulinganisha na plastiki zingine.
That's called a Premio.
yeah.
Kwa hiyo uchakataji wa chupa unasaidia kwa kiwango kikubwa sana
This
So here,
kusafisha mazingira.
Okay. Na kwa upande wa ajira, kiwanda cha Elisha Hart kinachangiaje katika ajira kwa vijana na wakusanyaji wa taka?
that's another car. That's another car. Have you seen the babies?
Tunawapa ajira vijana wetu ambao wako kiwandani, ajira za kila siku ambazo wanakuwa na ajira za kudumu,
Take the pictures. Take the picture of the baby. Shoot the picture.
did the picture.
lakini pia tunawapa watu wengi fursa ya ajira, wakusanyaji wengi wanapata kipato cha kila siku kutokana na kwamba tunachukua kutoka
That's tell the baby.
Hi.
kwao.
Je, mnadhani uchakataji unaweza kuwa
Call the baby. Say hi, babies.
Hi.
nguzo muhimu ya uchumi wa viwanda vya Tanzania?
They are not responding.
Yeah.
Ndiyo, kwa
Hi.
Hi.
kuweka
Ado.
They are.
mustakabali sahihi, kama serikali itaweka mustakabali sahihi kwenye swala zima la
It's none.
There.
uchakataji, itakuwa ni
Stop.
Some dogs there.
I said stop.
yani level nyingine kwenye swala la viwanda Tanzania.
Dogs will take you.
Kwa upande wa sera, udhibiti, lakini pia mazingira pamoja na biashara,
No. Nylon. Oh.
Yeah.
mnazionaje sera za serikali kuhusu taka na uchakataji?
That's nylon. Lion.
So you want me to go there?
Maendeleo yapo, Mambo yanafanyika, lakini bado kuna uhitaji wa mkazo sahihi kwenye sera nzima ya uchakataji.
Do you know why? Dogs bite us. When they bite us, they start.
Yeah.
Na mnashirikiana vipi na serikali za mitaa katika kudhibiti taka za plastiki?
Kwa kuelimisha watu, kuweka vituo vya ukusanyaji karibu na mtaani kwetu, jamii inayotuzunguka tunaelimisha pamoja na kuweka vituo, tumeweka vituo vya wakusanyaji.
Let's go and shoot some. Let's go and take some pictures. You didn't even take me a picture. Why?
Ukiangalia chupa hizi zote kwa asilimia kubwa ni zile ambazo zinatoka kwenye makampuni ya vinywaji.
Yeah, you didn't take me a picture. Ah, I like the picture.
Pengine mna ushirikiano gani na makampuni haya ya vinywaji, lakini pia maduka pamoja na jamii kuhakikisha kwamba hizi chupa zina yani haziathiri mazingira?
I like the fire. You want to run just like this.
Tumeshirikiana nao kupitia programu za uelimishaji na uhamasishaji na kupitia mbinu kubwa ya ukusanyaji.
Like this. I can run faster than you, you know? I can run faster than you.
Na pengine ni upungufu gani mkubwa katika teknolojia ama vifaa unawakabili?
I can run faster than you.
Upungufu mkubwa kwa kweli ni kutumia mashine ambazo ni sio za kisasa, kutumia mashine za zamani ambazo huwa zinakuwa zina kosti sana kwenye gharama yake ni kubwa kwenye kuzirekebisha, kuzimaintain, gharama kubwa sana,
Another car. Have you seen another car? Can we buy it?
Okay, pengine umeme, maji na miundombinu vinawaathiri kwa kiasi gani?
Can we
kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano umeme na maji vinapokosekana, sisi uzalishaji husimama, na uzalishaji unaposimama ni hasara kubwa sana kwa kiwanda.
Baba Mu bus. Baba Mu bus.
Kwa maana ukisimama kuzalisha kwa siku moja, unatakiwa uwalipe wafanyakazi. Huwezi ukawaambia leo hamna kazi, kwa hiyo siwezi kuwalipa. Unatakiwa uwalipe wafanyakazi, unatakiwa bado kodi inahesabu, mambo mengi.
Take a picture.
Kwa hiyo kusimama kwa siku moja kwa sababu ya changamoto ya maji au umeme vinakwamisha kwa kiasi kikubwa sana.
Tuangazie kwa upande wa soko na uhitaji wa malighafi. Mahitaji ya malighafi ya plastiki zilizochakatwa yako vipi sokoni?
So, but then congratulations.
Mahitaji yapo, japokuwa soko halina udhibiti.
It's a good thing. Actually, I love more about but
Mahitaji yapo, ila soko halina udhibiti. Bei huwa zinapanda na kushuka ghafla ghafla bila, yani leo unaweza ukanunua bidhaa hivi ukauza kwa bei fulani, alafu kesho ukifika ile bei ambayo ulikuwa unatarajia ukauze imeshuka zaidi, ile hali labda mzigo wewe umeununua kwa bei ya juu.
our country, let me not say country because it's not yeah. So, but then you have some issues when you are abroad, they start like burning you down
Unaposema soko halina udhibiti, unamaanisha
so that they can earn more.
But this is fact.
ni
But what I'm talking is fact or not fact, brother?
nini ambacho kimekosekana na kinahitaji kuongezwa
Yani brother,
Na
halina udhibiti?
sometimes I ask myself, why I invest this huge, huge amount instead of another people with $100,000
kwenye kutokuwa na udhibiti wa soko ni kulingana na mahitaji ya wale ambao wanatengeneza bidhaa, uhitaji unapungua, na saa nyingine sera za nchi husika. Kwa mfano kama sisi hatutengenezi hapa, tunasafirisha nje. Kule ambapo wanatengeneza bidhaa unakuta na wenyewe hawana sera nzuri za kudhibiti soko la bidhaa ile wanaotengeneza, lakini pia uhitaji unapungua kulingana na season, kulingana na msimu.
The skills people come learn in your property, brother. Second,
Yeah.
Ni nchi ama sekta zipi ambazo zinatumia zaidi malighafi zinazotokana na chupa?
even in the Mizan. Even بس يا مو Mustafa Subirna
Kuna viwanda ambavyo vinatumia chupa, wanatumia malighafi hizo
people cheating us in the Mizan, brother. When we come recycle, we find
kutengeneza chupa ambazo zinawekewa maji tena kama chupa za juisi au soda.
when we want to sell the material take more than 1 month in the Bandari until the vessel this safina to port, the money is there.
Lakini pia kwenye swala la nchi, kuna nchi ambazo zinaongoza zaidi uhitaji mkubwa zaidi kwenye malighafi inayotokana na chupa za plastiki ni China, kuna Ujerumani, kuna
Yani brother, you find the challenge, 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 challenge alone. You cannot succeed. You cannot succeed.
And
Marekani, kuna India, Uholanzi.
بس يا مو.
even in some you do, without even having somebody
Hizo ndio nchi ambazo ziko kwenye uhitaji wa juu zaidi, japokuwa nchi nyingine pia wanachukua, lakini hizo ndio nchi ambazo ziko na uhitaji mkubwa zaidi.
can't afford anything. That's how our government is.
Naomba nifahamu kitu kimoja.
If you don't have maybe a certain person in the government who runs some things, you can't even do anything.
Hizi chupa ambazo mnazichakata zinaweza kutengenezwa chupa tena ikarejea kutumia tena, kutumika kwa ajili ya kuwekea vinywaji?
And that's how
Ndiyo, sahihi kabisa.
Okay.
Kwa teknolojia zinawezekana kabisa.
taking for example of our medias.
Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza chupa tena.
Your media doesn't have a the government.
Bei ya malighafi hizi inaathiri vipi mnyororo mzima wa ukusanyaji wa taka?
This is your media. There is something there is something which you posted
Acha kelele.
Inaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu
we are not. So if you look the
bei inaposhuka, sio atakayeathirika ni yule wa kiwandani tu, inamwathiri mpaka yule anayeokota kule uchochoroni.
the government also end up getting banned. Nobody is allowed to come in this And just maybe for 1 year or 2 years, then you are paying maybe
Kwa hiyo ni system nzima ya ukusanyaji wa chupa mpaka kiwandani inaathirika.
Mnautazamaje mustakabali wa uchakataji katika miaka 10 ijayo?
10,000 room to rent or house to rent. That's how they do. So
Mustakabali unakuwa, ila kwa viwanda ambavyo vimejipanga vizuri, viko katika utaratibu mzuri, ndio vitaweza kusurvive
in this country, we need to have a national
You know, brother, when I take the loan, even he doesn't give me the loan for Mazingira, he give me the loan
kulingana na ukubwa wa biashara na changamoto zilizopo kwenye biashara. Kama hujajipanga vizuri huwezi kusurvive.
Na ni teknolojia gani mpya ambayo mnaiona kama game changer katika sekta?
with 14%. So how? How?
Kuna teknolojia ya automatiki ya kuchambua
Involvement.
inaitwa optical sorting.
And يعني
Hiyo ni teknolojia ambayo kwa kweli itakuwa ni game changer, kwa sababu kwenye uchambuzi inachukua muda mrefu, lakini pia
So in fact, me, I should help also in the I'll try to talk to my brother here, the minister.
inachukua muda mrefu sana, na saa nyingine pia binadamu unajua tunaweza kufanya makosa, unakuta ameingia hivi, inabidi uchambuzi ufanyike mara nyingi nyingi.
So let me check with him.
Lakini ikiwa na teknolojia hiyo ya optical sorting na deep washing itasaidia sana kwenye.
Tell him about there is something here. So we look how we will Then after that,
Mnafikiria pengine kuhamia kwenye uchakataji wa aina nyingine za taka kama kioo, karatasi, nguo na vingine?
because I could give you the person in charge of the environment, but
Tunaweza kuhamia, lakini kwa mpango madhubuti, kwa kuangalia udhibiti na uhitaji.
big equipment in my country in Egypt, I can make kaka.
Okay.
You know, people making one door, he can earn 300, 400,000 shillings.
Pengine kwa mtazamaji ambaye anakutazama, ni nini ungependa kuambia umma ufahamu kuhusu chupa wanazozitupa kila siku?
Instead of me
Chupa wanayoitupa ina thamani kubwa kuliko wanavyofikiria.
process, investing, equipment, cash, acid.
Lakini kitu kingine, hii chupa unayoitupa kama itatenganishwa kutokea kwenye chanzo,
You understand, the brother? I can make from finish, I can make over 2 million.
pale ambapo chupa unapoitupa, kama kuna dustbin ambalo unaweka chupa, hii ni chupa tu, haichanganyiki na uchafu mwingine, utaiongezea thamani yake kubwa zaidi, kwa sababu itasaidia kwa ile chupa haina impurity yoyote.
But hey, even the vagina, I bring the vagina, bring the vagina from villages. I teach them 1 month, he get the salary.
Kwa hiyo pia material au malighafi itakayozalishwa itakuwa haina impurity.
يعني people were suffering with the Algeria. Yani brother, if you think about it, if the Serikali doesn't have shoulder to shoulder to the private sector, this
Hali kadhalika itakuwa na thamani kubwa kwenye soko kulingana na ubora wake.
yeah, that's how it is.
we must be together.
Asante sana, nikushukuru sana.
Karibu sana.
Naam, ni mkurugenzi Bi Hadija Yusuf umetoka kumtazama hapa mtazamaji, na moja kwa moja sasa hebu tuangazie mchakato mzima, teknolojia ambazo zinatumika katika mchakato huu wa uchakataji wa chupa za plastiki. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya Elshahati Trading Company Limited, Bwana Walidi Elshahati, atuoneshe pia mchakato ukoje, wanaanzia wapi, wanaenda wapi, wanaenda wapi hadi mwisho wa siku malighafi inapatikana.
Nikubebe juu. Material it come mix with chuba, with the bottle. So that is why we must sort with the normal hands to guarantee, because also the material come with iron. So this iron, when he entered the machine, he broke the kiso, the plate for crushed. So we have to sort. So this is not the material we deal, but we must pass this process first. Also because of the PVC, some material is PVC, it must be taken it out, because when we wash the material, this PVC, he sink it out with the bottles. Yes. So he effect, because the way when he manufacture, when he melted, this one he need a high temperature to be melted. Is a special machine with the pressing and the conveyor, and this conveyor taken from the gafafa to the machine, and this conveyor taking this material there. So also we choose the special machine because some material when you crushed, it can get burned because of the temperature, because of the friction inside. You know, inside you have infraction. So if we didn't crush with the water, this material get burned. So the standard for the material, I mean, data sheet will be low. So this doesn't qualify us to export. Yes, because we're exporting with data sheet. So that is why we use water when we crush the material, and we use a special machine for chuba. After we finish the process here, we start for washing the first the material.
Pass this tank to remove the label and the top. The material pass this conveyor to take to the removing sand. This removing sand remove the sand from the material, because the material when it come from the street, it come with sand, soil. So this material, this one is special for removing sand. And then you pass another process here, because there is some remaining label on top is still remaining. And the last tank, also to guarantee the material, PET is already separate from label and the top. And then this conveyor taken to the dryer, and the dryer taken to the blower. So the blower, if there remaining some label, it will go separate to this side so that I can get PET without any chaff or any dirty things.
Policeman.
And also we have another machine there, special for PE. Some of the material who unrecycled or some of mixed material we didn't recycle, we send it to another factory.
Basi basi. Nyama. Nyamaza. Policeman aliagi kwa nguvu hivi. Sawa. Ameanguka.
So we have to press it with pressing machine.
Policeman anguka wapi? Ngoja tuone. Tema nitamuua tu.
And this material, and we have also a blue and the brown there, and we have also, when the material come mixed, it come with some boxes. That is why we have to press it and keep it there. This one we already removed the label because it's PVC. PVC, this one when he entered the tank for the water, PET he sink down, and the label on top he go up. Because label on top is PE, material you call it PE, so he swim up. So PVC, he sink down with PET. So this one, when you go to the company for manufacture, PET and the PVC is different temperature. So he destroyed the raw material. So that's why we have to take this PVC out before we crush it, because we cannot separate it when the process of washing. The label is there and the top is here. This is no problem because the time when I'm going to wash, this one will go up, PET will go down. But PVC, he go down with PET. So he already destroyed the material. This is already the final product. You know, every kilo of this plastic we collect, he take long process. If you can see one bucket of the plastic of this is almost 60 kilogram. But the fact of this, it was 100 kilo or 90 kilogram, because the really percentage we receive from each 100 kilogram is only 75 kilogram. The remaining, it become a mixed material, it become some material is unrecycled, some iron, some aluminum, some PVC, whatever. So behind this work is many people really suffering and they working hard to reach to this result. Our capacity every month is from 150 to 200 ton every month. Also have branch in Dar es Salaam, but we not crush today. We buy only material, wholesale material, who already crushed from Arusha, Iringa, yes. So here in Dodoma, we make the process from crushed until exporting, until the final product. But when here the material is a lot, we didn't wash here, we transfer some material to Dar es Salaam to be washed in Dar es Salaam so that can be exported, because the port today is in Dar es Salaam. The big market for PET is fiber, the company who make fiber glass. This fiber, it can be closed or it can be, you know, this material like glasses, you know, this pillow, when you sleep in this pillow, this one is inside, is fiber. Yes, PET, it can do many, many products. And the biggest market for this is Asia, especially Vietnam, Taiwan, also Turkey. But some country he forbidden to receive a material from another country, waste material.
Ni mkurugenzi mkuu Wa kampuni hii Bwana Walidi pia umemtazama hapa akizungumzia kuhusiana na teknolojia ambazo anatumia katika kuchakata chupa hizi za plastiki. Lakini unaambiwa katika kila kazi changamoto ni hazikosekani. Hebu tukapate pia nafasi ya kumtazama akizungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili katika uchakataji wa chupa za plastiki.
Don't disturb him bana. Angalia. Angalia, angalia huko.
Lakini pia kwa serikali, nini wito wake kwa serikali?
Umeona?
Anaiomba serikali ifanye nini ili kuhakikisha kwamba inakuwa bega kwa bega na wao katika kuhakikisha kwamba kazi hii ya uchakataji wa chupa za plastiki inafanyika na kuendelea kulinda mazingira, maana tunafahamu kwamba mazingira ndio ambayo pia yanatuwezesha sisi kuendelea kuvuta hewa safi.
In this business, we facing a lot of challenge every day because of the daily process of the collecting the PET and also for maintenance, for the equipment, for the electric, for the water, for the cash. So my message and my opinion is I wanted the government to be shoulder to shoulder to us, because we cannot survive alone without the support of the government. If the Serikali put his hands together with us, we can manufacture, for example, pipe for irrigation, we can support the agriculture, we can plant a tree. But unfortunately, the government leaving us to fight alone without any support, without any donation. And I have one very important requirement about non-profit organization. Most non-profit organization all over the world, he getting donation, and these people is not expert in this, and most of them he come and sign MU with us, so them can supply with us the material and come learn from us. Why the government it doesn't come us direct and sit with us and find the solution, and we see what is the better of this country? And also we have one big challenge in this business, marketing. Marketing, for example, this 2025, we get a lot of loss because the global marketing, the prices drop down. And me as an investors, and I export the material to Asia, at least I must have my capacity every month from 150 ton up to 200 ton. Of course, I must be repay all this capacity first and then to start the process of washing this material. So in one night, the price can drop down. So for me, I get a lot of loss. At least we need the government to guarantee the price for us. How we can build a big factory here in Tanzania to make sure this product to be recycled and sold in Tanzania. And also we have big problem with the dollar when we exchange the dollar. Sometime when I sign the contract for exporting the material, the dollar somehow is up. The time when I receive the transaction and I exchange the dollar, the dollar is down. And also the payment for the material is down. For like this, we get big loss. So, I wish the City Council of Dodoma and the all Tanzania to be together with the private sector. Private sector is very expert people. Private sector, he have solution for everything. Don't leave us alone. If we sit together, we can find solution.
Lakini je, wajua kwamba kazi hii inawawezesha vijana, wazee na watu wote pia kujipatia kipato?
Oh, camera.
Moja kwa moja tupate pia nafasi ya kuwatazama miongoni mwa wale ambao wanafanya kazi hii, ni kwa namna gani pia imekuwa nguzo kwao katika kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato, lakini pia kuendesha maisha yao ya kila siku. Kuna wengine wanachagua kazi, lakini nikwambie kazi ni kazi, usichague kazi.
Kwa majina naitwa Eric Mwile, najivunia kuwa kwenye kampuni hii, napata kipato kwa ajili ya kuisaidia familia yangu na kujisaidia mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anahitaji kazi, kazi hii ni nzuri. Kwa wengine wanaipuuzia hii kazi kwa sababu wanaona kama sisi hatuna faida, lakini hii kazi inatusaidia sana. Kama mimi hapa nilivyo hapa, imenisaidia mambo mengi sana kwenye kuisaidia familia yangu. Kwa mfano mimi hapa kuna changamoto za kifamilia nazitatua kupitia hii kampuni. Kwa hiyo najivunia sana.
Naitwa Naifati Hussein Idi. Kwa sababu hii kazi inatusaidia sote, ni nzuri pia hasa kwa wadada, japo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea. Kwa mfano kuna kudharauliwa, wanavyoona tunakuja kwenye hii kazi wanahisi haina manufaa, lakini ina manufaa mengi sana na ina faida nyingi sana, kwa sababu ukija hapa unapata ujuzi mwingi. Kwa mfano ulikuwa hujui vitu vingi, ukija hapa unapata ile idea hata na wewe kufungua kwako pia haina changamoto kubwa sana. Ukija kuna ujuzi tu unaupata ambao unakufaidisha wewe mwenyewe. Manufaa ni mengi pia. Kipato ni kizuri pia unapokuwa unapata, maana hapa unapokuja unakuja kwa malengo. Huwezi ukafanya kazi bila malengo. Unafanya kazi, kipato unachopata kinakusaidia pia. Kinatusaidia yani kulea hata familia. Kwa wadada wanaochagua kazi, utakuta tu wengi ndio hivyo wanahisi kazi hii ni mbaya, kwa sababu ukija ndio hivyo mnarudi mmechafuka hivyo, wanavyoona wanahisi kazi ni mbaya, ila kazi ni nzuri. Ukija ukafanya ni nzuri sana, yani ni nzuri kwa kuweni inatusaidia vizuri. Kwa wadada tu asichague kazi.
Mtazamaji, katika kipindi cha Nguzo 4 wiki hii tunahitimisha kwa namna hiyo. Nakumbuka tu kwamba tuliangazia safari ya chupa kutoka uchochoroni hadi kwa malighafi. Naamini pia utakuwa umeenjoy, umetazama, lakini pia kuna kitu umejifunza kwamba hizi chupa unazokunywa maji, unazokunywa vinywaji bwana, usizitupe. Hizi ni mali. Na ndio maana unaona zinatengenezwa malighafi na mwisho wa siku zinasafirishwa zinaenda kutengenezwa bidhaa. Na moja pia ya kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba chupa hii ikishatengenezwa malighafi inarudi tena kutengenezwa chupa kama hii unavyoitazama hapa. Mimi ni Mini Joseph, asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV.
Ya kwako wapi? Una moja tablet, ndio?
Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi katika vipindi vinavyoendelea.
Ya kwako wapi?